Benefits.
Na mshauri wa rais kuhusu masala ya wanawake humu nchini Harriet Chigai amewahakikishia Wakenya kuwa jopo kazi lililobuniwa kushughulikia mauaji ya wanawake itakuja na mapendekezo yatakayozuia mauaji hayo siku za usoni. Akizungumza huko Mbooni, kaunti ya Makueni, alichukua fursa hiyo kuhamasisha wanawake dhidi ya dhulma za kijinsia, huku wanaume wakitakiwa kujitokeza wanapodhulumiwa na kupiga ripoti kuhusu visa hivi. Na maafisa wa polisi katika kituo cha biashara cha Chepseon, eneo bunge la Kipkelion Mashariki, wameongeza juhudi za kupambana na ukwepaji wa ushuru na uuzaji wa pombe haramu na wafanyabiashara wasio waaminifu. Akizungumza wakati wa makabiliano ama makabidhiano ya katoni 421 za pombe za kizazi cha pili kwa mamlaka ya ushuru Kenya KRA kwa ajili ya uharibifu, kamanda wa polisi wa divisheni ya Londiani Agnes Kunda amesema amethibitisha kujitolea kwao kudumisha sheria na utaratibu uliopo.
The owner was transporting the same and it was impounded by police officers. At first, it was suspected to be illicit drink, but upon verification, some were taken to the government chemist and it was certified that it was not illicit. The whole consignment total cost is 980 82,538 Kenya shillings. The police officers are on the roads. We are very high on, we are very much alert. Anybody who thinks that they can sneak in any illicit brews or any drugs, we are on their neck and we are not letting them go free.
And we're asking the public that in this festive time, we are saying don't drink and drive. And really, you drink where it is possible and where it is licensed, so that we don't realize deaths, because we have been realizing deaths because of illicit and adulterated alcohol.
Na sasa tukijikita kwenye masuala yanayofungamana na usalama, maafisa